Darasa basi tusogeleane na Mwenyezi Mungu atupe utulivu na uweke nia yako kama kawaida yetu tunasema, kwa kuwa uko katika kikao cha kheri, weka nia zako, haja zako, mambo yako, Mwenyezi Mungu akufungulie. Sio kila mtu anajaliwa kukaa kusikiliza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni fursa pekee, weka nia kwa Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu atulipe mema ya duniani na kesho akhera. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma warzuqna fahma. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa tunaendelea na tafsiri ya sura Hud, na kuanzia jana tulikuwa katika aya ya 7 na hatukujaliwa kuimaliza. Tulitafsiri vipengele viwili kama ilivyokuwa ikieleza, wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam wa kana 'arshuhu 'ala al-ma. Tuliishia hapo, lakini aya hiyo inaendelea, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wala in qulta innakum mab'uthun min ba'di al-maut la yaqulanna alladhina kafaru in hadha illa sihrun mubin. Kwa hiyo biidhnillah leo tutatafsiri kipande kingine, kesho tutaimalizia aya ili tuendelee na aya ya 8, kwa sababu hatuwezi kumaliza aya yote, maudhui yake ni mapana. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kipande ambacho tunachokiendelea tena leo, katika aya hiyo ya 7 inasema, baada ya kusema wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayamin wa kana 'arshuhu 'ala al-ma' liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyosoma jana na kuona namna gani Mwenyezi Mungu alivyoumba mbingu saba na akaumba ardhi saba na yaliyopitika yale ambayo tuliyasoma jana tukayaona, na arshi iliyopatikana, maji na upepo, tukawa tumepata maelezo. Mwenyezi Mungu akaweka aya hii akasema, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mwenyezi Mungu ameumba mbingu na ardhi na vilivyomo, lengo na kusudio kwa nyinyi ni kukujaribuni, kukupeni mtihani. Ni nani anaweza akakaa akatafakari namna gani Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi kwa jinsi tulivyoeleza jana? Nani akafanya amali iliyo nzuri? Katika suratu Ali Imran Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatueleza 190 kuanzia hapo, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab, kwamba hakika katika uumbaji ule tuliosoma jana, katika uumbaji mbingu na ardhi, wa ikhtilafi al-layli wan nahari, na kutofautisha usiku na mchana, la ayati li ulil albab, kuna muujiza mkubwa kwa wale ambao yastamiluna uqulahum fi ta'ammuli fi dalail. Kuna dalili kubwa, kuna ishara kubwa kwa wale ambao watatumia akili zao katika kufanyia kazi ishara hizi. Ni wakina nani hao wanaweza kukaa wakaangalia mbingu na ardhi namna gani ilivyopatikana kwa usomi wa jana mdogo tuliogusia? Yaani kwa mtu mwenye ibra na mazingatio na akili sasa, atakaa pale atazingatia, atapata kitu. La ayati liulil albab, kuna muujiza mkubwa kwa watu ambao wanaotumia akili zao kutambua uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu akawataja alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar.
Ni wakina nani wanaweza kuyajua yale tuliyasoma jana na wakajua kwamba ukubwa wa Mwenyezi Mungu na uwezo wake? Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman, ni wale wanapokuwa wamesimama, wanatembea huku na kule, wanamtaja Mwenyezi Mungu na kumkumbuka. Qiyama, kwa maana wamesimama, wanatembea huku na kule, lakini wanashughulika na kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa qu'udan, na wakiwa wamekaa nyumbani kwao, wamekaa msikitini, wamekaa kwenye biashara zao, wanamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ala junubihim, hata wakiwa wamelala, tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Hata wakiwa wamelala, ile kufikiria uumbaji wa mbingu na ardhi, wanaamka, wanaacha usingizi, wanasimama, wanabembeleza Mola wao. Wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, wanatafakari uumbaji wa mbingu na ardhi. Kuna miujiza mikubwa. Wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, rabbana, wanasema ewe Mola wetu, ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar, haukuumba mbingu na ardhi kwa upuuzi. Mwenyezi Mungu umeumba haya watu wazingatie uwepo wako. Ya Rabbi, tukinge na adhabu ya moto. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un. Hivi nyinyi mnafikiria mmeumbwa kwa upuuzi? Mmeumbwa ili mtafakari uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na mjue Allah anataka nini, Mwenyezi Mungu ataka nini. Rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaytahu wa ma lidh-dhalimina min ansar. Ya Rabbi, utamuingiza motoni amepata hizaya kubwa, mtihani mkubwa. Mwenyezi Mungu tukinge na moto. Rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaytahu wa ma lidh-dhalimina min ansar. Madhalimu hawana wa kuwanusuru. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Ya Rabbi, sisi tumemsikia Mtume Muhammad akituita katika imani na sisi tumemwamini Bwana Mtume Muhammad. Ya Rabbi faghfir lana dhunubana, Mwenyezi Mungu tusamehe madhambi yetu, wa kaffir anna sayiatina, madhambi yetu madogo pia na yenyewe tusamehe, lakini watawaffana ma'al abrar, utufishe utumalizie umri wetu tukiwa pamoja duniani, tunaishi pamoja na waja wema. Watawafana ma'al abrar, utufishe na waja wema, kwa maana ya kwamba duniani tupate kuishi na waja wema ili siku ya kiyama tufufuke nao. Ndio maana usitegemee unaishi na wahuni, Mwenyezi Mungu akufufue na waja wema. Hata yule mbwa wa ashabi kahfi ni mbwa, lakini kwa sababu aliandamana na waja wema, siku ya kiyama na yeye atafufuliwa peponi pamoja na waja wema. Kwa hiyo Rabbana, e Mola wetu, watawaffana ma'al abrar, utufishe pamoja na waja wema. Kwa maana duniani hapa jitahidi vikao vyako, rafiki zako, watu wako wawe ni watu wema, na Mwenyezi Mungu atakufufua pamoja na watu wema. Waman yuti llaha wa rasulahu faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Ni wale watakaomtii Mungu na mtume, watamtii Mungu na mtume, basi hao ndio watakuwa pamoja na manabii na wakina Abubakar Siddiq na wasema kweli wengine na shuhada na salihin. Kwa hiyo hapa duniani Muislamu, jikague wewe, rafiki zako kina nani, vikao vyako unavyopendelea kukaa wewe, unapenda kukaa na kina nani? Kwa sababu hakuna jambo kubwa kama kukufisha mtu Mwenyezi Mungu kukupa uhai wa kuishi pamoja na watu wema, kuishi na watu wema, kuhudhuria vikao vya waja wema. Hii ndio dua walikuwa wakiomba mitume, Rabbi qad ataitani min almulki wa 'allamtani min ta'wili alahadith fatira as-samawati wal ard anta waliyyi fi dunya wal akhirah Tawaffani muslima wa alhiqni bisalihin. Mitume alikuwa anaomba dua hizo, Mwenyezi Mungu awakutanishe na waja wema. Sasa wewe duniani hapo unaishi na kina nani? Nani jamaa zako kina nani? Vikao unavyopenda kukaa wewe ni vipi? Kuna watu jana hawakusali tarawih kwa sababu ya mpira. Hivyo ndio vikao vyako, alafu unataka eti ufufuliwe pamoja na waja wema? La, lazima kwanza uwe ni mtu ambaye unatanguliza mambo ya Mungu mbele kuliko mambo ya kidunia dunia. Wewe mwenyewe jikague. Hivi likitokea jambo la kidunia na jambo la kiakhera, unakimbilia na wapi? Sisi tunakimbilia kwenye mpira na mambo mengine ya ovyo. Hii ni hasara tulionayo ummati Muhammad. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawma al-qiyamah innaka la tukhlifu al-mi'ad. Wanaomba dua Mwenyezi Mungu, usitujilie dua yetu kwa yale ambayo uliotuahidi, wala usituhuzunishe siku ya Kiyama. Fastajaba lahum rabbuhum, Mwenyezi Mungu akawaitikia dua yao, anni la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin au untha ba'dukum min ba'd. Nimeitikia dua hii. Nini? Hawa watu wamekaa wakatafakari mbingu na ardhi, alafu wakaomba, wakaona kwamba hapa Mwenyezi Mungu ana haki ya kuabudiwa na kuogopewa kabisa. Wewe umeshakaa ukatafakari mbingu na ardhi, kwa liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mungu kuumba mbingu na ardhi alikutaka utafakari mbingu hii na ardhi hii na usiku na mchana na vilivyomo, ili upate kumwogopa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kama vile Mungu alivyosema, khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mwenyezi Mungu kuumba uwepo na kuumba kutokuwepo ni mtihani kwenu nyinyi wa majaribio. Nani atauzingatia hilo ili aweze kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, atengeneze amali yake iliyo nzuri zaidi? Kwa sababu alhaya, leo tupo katika uhai, lakini kesho tutakuwa hatupo. Mwenye akili atatafakari, leo nipo, kesho sipo. Ili uwepo wangu wa leo nafanya nini mimi kwa ajili ya siku ambayo nitakuwa sipo? Khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Nani atafanya amali nzuri zaidi katika kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kuangalia leo kuna kifo na kuna nini? Kuna uhai. Turudi katika aya hiyo, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, katika aya yetu ya sura Hud. Hichi kipengele kwa nini Mwenyezi Mungu kakileta kwa ufupi sana, kwamba ni kujaribuni nani atafanya amali nzuri. Kwani tunajaribiwa katika yapi? Allah subhanahu wa ta'ala kafafanua maelezo. Majaribio hapa duniani, majaribio kwa maana mitihani imegawanyika katika sehemu mbili. Ondoka na somo la leo. Ukisikia mitihani katika ulimwengu ipo katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya furaha na sehemu ya pili ni sehemu ya huzuni. Wanabluukum bisharri wal khairi fitnatan wa ilayna turja'un. Ndio Mungu amesema katika Qur'an, Sura Al-Anbiya, kwamba tutakujaribuni. Ibtilaa ipo katika sehemu mbili tu. Sehemu ya kwanza wanabluukum bisharri, sehemu ya shari, huzuni. Wal khairi, hata ukipewa kheri. Kwa hiyo mitihani ukisikia Mwenyezi Mungu anajaribu watu wake katika sehemu gani? Mbili. Sehemu ya furaha na sehemu ya huzuni. Ili pale ni mitihani. Ukipatwa na huzuni, jambo la kuhuzunisha, ujue ni mtihani kutoka kwa nani? Kwa Allah. Ukiona umepata furaha, ujue ni mtihani kutoka kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapa kati ya hii mitihani miwili, furaha na huzuni, unatakiwa wewe uchume pepo. Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman. Wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Katika sura Al-Fajr Allah Subhanahu wa Ta'ala anatubainishia hii mifumo ya mitihani. Hapa wengi wameghafilika. Fa amma al-insan idha mabtalahu, mwanadamu anapopelekewa mtihani, Mwenyezi Mungu anapotaka kumjaribu mwanadamu kumpa mtihani, rabbuhu, Mola wake anafanya nini? Fa akramahu, anamkirimu. Ulikuwa huna kazi, unapata kazi.
Kazi uliopewa ni mtihani, kwa sababu kuna wengine hawana kazi, wametafuta miaka kazi hawajapata. Sasa wewe umepata hiyo kazi, Mungu ametangaza huko, ni mtihani, ni ibtilaa. Alafu baada ya kupata kazi, wa an'amahu, Mwenyezi Mungu anakuneemesha kwa mshahara, anakutizama utafanya nini huyu huku mitaani. Sasa mwanadamu fayaqulu rabbi akramna, Mungu bwana, mimi kaniona bwana, alhamdulillah. Wa amma idha mabtalahu, na mwingine anapojaribiwa, faqadara alayhi rizqahu, Mwenyezi Mungu anamfinyia riziki zake, kazi hapati, maisha magumu, akifuturu leo hadi kesho atafuturu lini, hivyo yani. Na wewe pia Mungu anakutizama. Hizi zote ni kheri. Ndiyo katika hadithi aliyopokea Imam Muslim kutoka kwa Abi Yahya Suhaib ibn Sinan, anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ajaba li amri mu'min, jambo la furaha na la kushangaza kwa Muislamu, anna amrahu kullahu lahu khair, kwamba hakika mambo yake yote haya mawili kati ya huzuni na furaha kwake ni kheri. In asabathu sarra'u shakaran fakana khairan wa in asabathu dharra'un sabaran fakana khairan. Kwamba Muislamu tena hapo katikati maneno anasema walaisa dhalika li ahadin illa lilmu'min, jambo hilo halipatikani kwa yoyote isipokuwa ni kwa nani? Kwa muumini tu. Kama wewe sio muumini huwezi kupata sifa hii. Kwamba Mtume anasema akipata mtu huyo jambo la furaha anashukuru. Anafanyaje? Anashukuru. Kuna watu wakipata jambo la kheri hawashukuru. Mathalan, tizameni ndoa nyingi za Kiislamu au misiba, katika mambo mawili ya huzuni na furaha. Twende kwenye harusi. Wakina baba wangapi na wakina mama wangapi wakiwa wanaozesha siku hiyo hawaswali, kuanzia binti haswali mpaka mama na baba na ndugu hawaswali siku hiyo, kwa sababu wametawaliwa na furaha, hali ya kwamba wanatakiwa washukuru kwa kufanya matendo mema. Na kuna wengine wakifiwa na swala ndio hakuna kabisa. Yaani tumejaribiwa katika mambo mawili haya, wengi wengi. Lakini Muislamu wa kweli akipata furaha anashukuru. Na kushukuru ni nini? I'malu ala Dauda shukra wa qalilan min ibadi ash-shakur, kwamba fanyieni kazi kushukuru. Kushukuru ni kufanya amali, ni matendo, sio kusema alhamdulillah. Hiyo haijatosha kwa shukurani. Shukurani ni amali, ni matendo, urudishe matendo mema kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia ajaba li amri mu'min inna amrahu kullahu lahu khair, hakika mambo yake yote ni kheri tupu. Asema walaisa dhalika li ahadin illa mu'min, hayo hayapatikani kwa yoyote isipokuwa yanapatikana kwa nani? Kwa muumini tu. In asabathu sarraun, akipata la kufurahisha shakara, anashukuru. Wakati wa qalila min ibadi shakur, kuna wachache wenye kushukuru katika waja wako, wengi tunakufuru tukipata neema. Nabii Suleiman anasema liyabluwani aashkur am akfur, baada ya kuona kile kiti kimeletwa, kirudi katika sura An-Naml, anasema nani ataletea kiti hichi? Man yatini bi'arshiha qabla an yatuni muslimin. Maneno marefu, lakini akasema mtu mmoja katika wanadamu, ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk falamma ra'aha mustaqarra 'indahu qala hadha min fadli rabbi liyabluwani aashkur am akfur. Alipoona kiti kimeletwa kutoka Yaman mpaka Palestine, akasema hii ni fadhila ya Mungu, na hapa Mwenyezi Mungu anataka kunipima tu, liyabluwani aashkur am akfur, nitashukuru neema hii ama nitaikufuru. Waislamu wangapi wakipata neema wanaikufuru? Wanaikufuru neema. Kwa ukipata neema, Mwenyezi Mungu ameshatangaza. Ukiona neema umekirimiwa ni ibtilaa, na ukiona umepewa mtihani wa huzuni pia ni nini? Ni ibtilaa. Usiseme ndio Mungu kakuonea. Kuna watu wanasema mimi Mwenyezi Mungu tumemkosea nini mimi? Haiko hivyo, mambo hayaendi hivyo. Wewe unataka pale ni wakati wa kuchuma. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amesema wanabluukum bisharri wal khairi fitna, shari na kheri zote ni nini? Mtihani. Ukiwa nacho, ukiwa hauna, yote ni nini? Ni mitihani. Kupata na kukosa vyote ni nini?
Mtihani. Hii ndio Mwenyezi Mungu alipotafsiri mtihani. Sisi watu tunatafsiri nini? Sehemu moja tu, kukosa, kufiwa, kuunguliwa nyumba na mambo ndio tunaona ndio mtihani, lakini uhesabu kwamba kupata wangapi hawatoa na yeye wanacho. Sisi tunapeleka mtihani sehemu moja. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika Suratul Kahf, inna ja'alna ma'ala al-ardi zinatan laha linabluwakum ayyukum ahsanu amala wa inna laja'iluna ma 'alayha sa'idan jurza. Mwenyezi Mungu anasema inna ja'alna ma'ala al-ardi zinatan laha linabluwakum ayyukum ahsanu amala, kwamba kila mnachokiona mapambo haya duniani, kila mapambo tuliyoyaweka hapa duniani, huo kwenu ni nini? Ni mtihani. Inna ja'alna ma'ala al-ardi zina, yote haya tuliyoweka katika ardhi, mapambo haya ni nini? Ni mtihani. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ni kujaribuni mapambo hayo, nani atafanyia vizuri. Mnajua alikuwa anataja mapambo gani yaliyoko katika dunia? Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiri al-muqantarati min adh-dhahabi wal fidda wal khayli al-musawwamati wal an'ami wal harth dhalika mata'u al-hayati ad-dunya wallahu 'indahu husnul ma'ab. Kirudi katika sura Imran kutana maneno haya, Mwenyezi Mungu anaeleza maneno yaliyoko katika sura Al-Kahfi ni kwamba inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala, kwamba kila tulichokiweka katika mgongo wa ardhi katika yale mapambo yake ni mtihani kwenu, nataka kujaribiwa. Mwenyezi Mungu akatueleza huku sasa katika Imran, mapambo hayo ni yapi? Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, ni watu wamepambiwa kuwapenda wanawake. Huo ni mtihani wa kwanza. Hii ni pambo duniani kwa kina mama, ni pambo katika dunia. Hebu tizameni matatizo yanayotokea duniani kuhusiana na kina mama, sababu zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa wal banin, watoto ni pambo la dunia. Almal wal banuna zinatul hayati dunya wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Mwenyezi Mungu akaeleza katika sura Al-Kahf kwamba mali, watoto ni mapambo ya duniani hapa. Kilicho bora mbele ya Mungu ni amali nzuri tu wewe. Haya, wal qanatiri munqantarati min adh-dhahabi wal fidda, watu kutafuta mirundiko ya mali na dhahabu na fedha. Wal khayli musawwamati wal an'ami wal harth, kutafuta magari, ndio farasi za hizo kwetu tunahesabu magari, vyombo, fenicha mbalimbali, wal harth na mashamba. Mungu anasemaje jamani? Dhalika mataul hayati dunia, haya ni mapambo ya nini jamani? Ya dunia. Sasa maneno haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema hayo ni mapambo ya dunia, hakutupa hapa tahadhari ya moja kwa moja. Tumesema Qur'ani inakuja wakati mwingine maneno yake yanakuja kwa ufupi, alafu inaenda kufafanuliwa kwa urefu mahala sehemu nyingine. Sasa hapa Mwenyezi Mungu ametuambia tu dhalika mataul hayati dunia, kama jumla tu habaria kwamba haya jamani, yote tuwataja hapo ni mapambo ya nini? Ya dunia. Hajatukemea hapa, tuache tusiache, au ni aje tuweje? Maelezo haya sasa ya kuonesha ukali, tusishughulike na mapambo ya dunia yakatutoa katika taa ya Mola wetu. Sura Tauba aya 24, Qul in kana abaukum wa abnaukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinun tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri. Hapo hajasaki vingine, sema qul, Mtume Muhammad mwambie, in kana abauhum, ikiwa watu wazazi wao watawapenda sana, in kana abauhum, wazazi wao, wa abnauhum, na watoto zao, wa ikhwanukum, na ndugu zao, wa azwajukum, na wake zao, wa ashiratukum, na jamaa zao, wa amwalun iqtaraftumuha, na mali wanazozichuma, wa tijaratun, na biashara, takhshawna kasadaha, wanahofia wakiacha biashara kwenda kuswali watapata nini? Wateja watawapita hapa.
Sasa hapa bwana, pana huu ndio unawateja wewe, taswali baadaye. Lete, nauza. Takshauna kasada, anahofia kwamba nitapata hasara nikiondoka au nikitoa hii mali nilipata hapa katika biashara yangu, nikatoa sadaka, nikatoa zaka, nitapata hasara. Takshauna kasada. Kwanza hapa ameshajivua na sifa ya Mwenyezi Mungu iliyotajwa katika surati Nur, rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqami salah wa ita'i zakat yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Kwamba wapo wanaume wa kweli, rijalun la tulhihim tijara, wapo wanaume wa kweli biashara zao kuuza na kununua haviwashughulishi an dhikrillah, wakati kwenda kusikiliza kikao kama hichi. Wangapi hapo wameacha wameenda zao kwenye shughuli zao? Hawamo. Na kuna mtu kweli kweli. Rijalun la tulhihim tijara, wanamume wa kweli kweli hawashughulishwi na biashara wala bai'un wala kuuza na kununua dhikrillah, wakaacha kumtaja nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aqamu salah, wanaenda kusimamisha swala. Kwa sababu ya nini? Yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Ipo siku wanaihofia Mwenyezi Mungu, siku hiyo kakasirika, hatakuwa na mchezo na mtu yoyote. Kwanza nafuu sisi tukafanya biashara, tukafanya ibada, tukamwitikie Allah subhanahu wa ta'ala, alafu ndio tutakuja kwenye mambo yetu. Hujakatazwa kushughulika, lakini linapofika la Mungu, acha kwanza lile ile shughuli, katekeleze la nani? La Allah. Ndio takhshawna kasadaha. Mungu akasema wa masakinun tardawnaha, na majumba wanayoyapenda. Sisi hapa napenda sana nyumba, hamna mchango, kila mmoja anajenga mwenyewe. Msikiti sasa, madrasa wachangia walimu, ni kazi ya mtu mmoja kulipa mshahara, mtu mmoja katika Uislamu. Lakini hata mtu alionayo atatoa 500, ana uwezo wa kutoa 200,000 mpaka 500,000, lakini atatoa 500, eti ndio mchango wake. Hasara hiyo. Wa masakin tardawnaha, Mungu hapa anataja majumba, lakini nyumba yako mwenyewe kwa sababu unaipenda, tena unakuja unaikagua. Wewe umefanya nini hapa? Mbona hapa hivi? Rekebisha hapa, rekebisha. Unakuwa mkali. Lakini ukikuta madrasa imejengwa vibaya, imejengwa vizuri, wala una haja ya kuuliza. Kwa sababu hutaki mambo ya Mungu, unataka mambo ya dunia. Kwa wamasaki tardaunaha, na majumba mnayoyapenda. Mungu anasema ahabba ilaykum min Allahi wa rasuli. Ahabba kwa ismu tafdhil, kwamba ahabba ilaykum, kwamba ikiwa ndio inapendeka zaidi kwenu nyinyi kumliko Mungu, kumliko mtume wa jihadi fi sabilihi, na kufanya kazi ya kufanyia Uislamu kupeleka mbele. Fatarabbasu hatta yati Allahu bi amri, basi subirini amri ya Mwenyezi Mungu ifike. Ata amrullahi fala tastajilu. Msina shaka kiyama kinakuja au umauti unakufika, ndio utasema laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min as-salihin wa lan yuakhkhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Hapo ndio utakujua,
على محمد. اللهم صل وسلم.
hapo ndio utakuja kuona kwamba ulipoteza muda Muislamu. Anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut, toweni Waislamu katika mambo ya Mungu kabla mmoja wenu hajafikiwa na mauti. Fayaqula rabbi, atasema e Mola wangu, laula akhartani ila ajalin qarib, lau Mola ungenipa muda mfupi tu, fa asaddaqa wa akun min as-salihin, ningetoa sadaka mimi nikawa katika kundi la waja wema. Na malaika wale wanakutizama wanasema fala sadaqa wala salla walakin kadhaba wa tawalla. Huyu bwana huyu hakutoa sadaka wala hakumkubali Mungu wala hakusali. Haya yote alia kwa mgongo akaondoka zake, kama vile sisi tunaondoka, lakini kwa muda mfupi. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mwenyezi Mungu alikuwa anataka kujaribuni katika kipande cha aya hiyo, ni nani atakayefanya amali zilizo nzuri. Kwa muda huu mfupi niliokuchelewesheni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ayati za Qur'an tulizosoma, kila mmoja aliyowapo Mwenyezi Mungu amfutie madhambi yake na madhambi ya wazazi wake na jirani zake, na kila ambaye shughuli zake zimekuwa ngumu, zimekwama, Mwenyezi Mungu azifungue kwa baraka ya kujitoa na kusikiliza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kila mgonjwa yeye au nyumbani, mtoto Mama, Mwenyezi Mungu ampelekee shifaa ya haraka apone kwa baraka ya kitabu hichi cha leo. Na sote Mwenyezi Mungu atukubalie somo zetu na atupe mwisho mwema. Kesho tutamalizia kipande cha aya hii. Wala in qulta innakum mab'uthuna min ba'di al-maut la yaqulanna alladhina kafaru in hadha illa sihrun mubin. Tutakuwa tumemaliza aya yetu hapo, tutaanza siku inayofuatia aya ya 8. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.